Inawezekana pengine na wewe ni miongoni mwa watu ambao mnachanganywa sana na posti za MunaLove kutokana na kwamba mambo anayoyafanya kwenye mitandao ya kijamii yamekuwa na maswali mengi sana na wengi wamekuwa wakimshambulia. Sasa imefika kwenye pointi anatamani kubadili dini kutoka kwenye Ukristo na kwenda kwenye Uislamu. Ameandika hii kwenye peji yake ya Instagram kwamba hivi nikiamua kubadili dini kuwa Muislamu, Waislamu watanipokea au nao wanaweza kunichamba kama hawa walokole nikafa? Watu wengi wamekuja kwenye comments hapa wanamkaribisha. Kwa mfano huyu ameandika yo welcome sisi, mwingine ameandika karibu tu mama, huyu mwingine katoa macho hivi kama haamini kinachoandikwa, mwingine ameandika du tena, mwingine ameandika njoo hatukuchambi damuna. Sasa kinachofanya pengine watu wamtukane ama kumshambulia ni kutokana na matendo yake. Utakumbuka hivi karibuni amekuwa akilalamika sana baada ya sajari yake ambayo ameifanya kuongeza maumbile na nini kwenda ndivyo sivyo, na akaandika pia akiwaasa watu wengine pengine wasithubutu kufanya kitu kama hicho. Na mwanzoni unaelewa namna ambavyo alikuwa na furaha kubwa sana akisema kwamba anaenda kuongeza mwili na kupata kile ambacho anakitaka, lakini haijachukua muda mrefu sana na matunda mabaya yamezaliwa ama yameweza kutokea, kwa maana ya kuwa kile alichokifanya sivyo ambavyo alitarajia itakuwa. Na sasa hivi sijui kama amepona, kwa sababu alikuwa akiandika kwenye peji yake ya Instagram na ikasemekana kwamba yuko hospitali. Yeye mwenyewe pia alikuwa akilalamika sana kwamba anaumia na vitu vingine. So inawezekana maybe anaendelea vizuri na sasa hivi ameona pengine matusi ya mapovu ambayo amekuwa akilipata kwa sababu ya kujiweka kwenye dini na nini, alafu anafanya vitu ambavyo pengine dini haikubaliani navyo. Anaona kama kuna haja pengine ya kubadili upepo ama mwelekeo. Haifahamiki kama yuko serious kwa hiki ambacho amekiandika, lakini anauliza tu hapa, je, akihamia kwenye Uislamu atasemwa ama atachambwa kama ambavyo sasa hivi anachambwa kwa sababu tu ye ni mlokole ama ameokoka na matendo ambayo anayafanya hayaendani na ulokole? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Bila kusahau hapa YouTube, hakikisha kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.